Majina naitwa Godfrey Henry Kimligo, natokea mtaa wa Kambarage, ndo jirani na huyu mwenzetu ambaye amepata tukio hili la uvamizi. Mida ya saa 3 kama dakika 20 hivi, kwa sababu mimi kati ya mimi na yeye tunapakana tu ukuta, ni fence. Hivyo nilisikia kelele, nikajua labda ndo anaingia. Nikasikia kelele za mama analia na watoto, tukajua labda pengine ana ugomvi kati ya yeye na mke wake, kumbe sio. Baada ya masaa kadhaa, yani dakika kadhaa, nikasikia kelele zile za risasi. Ya kwanza nikajua ni mlango umejibamiza. Baadaye ikapigwa ya pili, nikajua labda ni mlango umejibamiza, lakini ya tatu walipiga wakiwa nje. Na baada ya hapo nilikaa kama dakika 2 nikiwa bado sijakaa sawa, yani kiakili, kwa sababu ilitokea risasi ile ilikuwa na mshindo mkubwa sana. Baada hapo nikampigia simu jirani yangu ambayo ndo huyo Golden Luoga. Nilipompigia simu alifanikisha kuipokea simu huyo Golden Luoga. Wakati huo alikuwa tayari ameshapigwa hiyo risasi. Nikamuuliza nini shida, akasema bwana tumevamiwa. Ndo hapo ikabidi niamke, nikamwamsha mke wangu, tukazunguka kuja upande wa pili kwa maana nyumbani kwake. Tulivyofika tukakutana na huyu aliyetoka sio muda mrefu, jirani yetu anaitwa Lunogelo Mgimba. Tukakutana hapa nje getini, tukashauriana tuingie ndani, tukamkuta mama mwenye nyumba akiwa analia, akatuelekeza kama wamevamiwa na wamepigwa risasi. Baada ya hapo tukaingia ndani, tukaona kweli wamelala nje ya kiveranda pale wawili, akiwa kaka yake na Golden, halafu na yeye Golden, wakiwa wanavuja damu, washapigwa risasi. Ndio baada hapo tukaanza sasa kutafuta namna ya kufanya, namna kuwasaidia. Bahati nzuri kuna jirani yetu mmoja ambaye ni huyu anaitwa Otto Mwanyika, akawa ameshapigiwa simu na huyo Lunogelo Mgimba kwamba bwana huku nyumbani kuna shida. Kwa hiyo akawa anakuja anakimbia na gari aina ya Noah. Ndio baada hapo tukafanikisha kuwachukua na kuwapakiza kwenye Noah, then wakakimbizwa hospitali ya mkoa.
Naitwa Lunogelo Magnus Mgimba, ni mkazi wa mtaa wa hapa Kambarage. Tukio hili kwa kadri nilivyoweza kulitambua mimi kwamba ni la hatari, nilikuwepo niko uwanjani kwangu hapo nyumbani, maana napakana mimi na jirani yangu. Nilisikia mlio wa risasi wa mara ya kwanza, nikafikiri jirani yangu anafunga geti, lakini baadaye nilipofuatilia nikagundua kwamba sio geti, ni vurugu zingine. Niliposogea maeneo ya karibu na hapa kwenye mabanzi ya nyumbani kwangu, nilisikia risasi la pili, na baada ya hapo nikakumbuka kwamba hawa watu wanaosema wanatumia silaha wana kawaida kuona huko mbele yao lazima watakushughulikia na wewe. Basi ilibidi nikae kwa muda. Nilipolia risasi la tatu, nilikaa hapo hapo chini ya mti kwa muda fulani. Baada ya muda kidogo nikakuta wale watu wametoka hapa wanaelekea mtoni. Baada ya dakika chache niliruka matapa na kuingia kwenye nyumba ya jirani yangu, na ndipo nilipokutana na mke wake akiomba msaada kwamba wenzake wamelazwa wako chini. Basi kwa bila alivyosema shemeji, ilibidi nimsogelee mara moja na kufika kuwaona wenzangu hao waliolala chini. Kufika pale kweli wenzangu hao jirani pamoja na kaka yake tayari wameshapigwa na silaha na wamelala chini. Na jirani yangu mmoja wapo akanipigia simu na akafika kwa wepesi, ikabidi tuwachukue wale na kuwapakia kwenye gari kuwakimbiza hospitalini.
Tulisikia tu sauti ya mlio tukiwa majumbani, ilikuwa mida kama ya saa 3 usiku. Baada ya nahisi mpira wa Yanga kuisha, tulisikia mlio wa, hatukufikiria wengi kwamba ni risasi. Mimi kama mimi nilifikiri labda ni tairi ya gari au huenda ni sahani watoto wameangusha. Kwa hiyo baada ya kusikia hivyo hatukuweza kutoka kutokana na ule mlio ulivyolia kwa sauti.
Naitwa Salome Mwanga, katibu wa mawakala mkoa wa Njombe. Tumepokea kwa masikitiko kwa sababu ni vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara, alafu ni mawakala tu, sio watu wengine. Tunatapeliwa mawakala tu.
Tuelezeni ni kwa jinsi gani mmekuwa mkipata hizi kadhia mara kadhaa.
Yaani hizi changamoto sijui tuelezeaje, kwa sababu kwanza Unakuwa na mshtuko, alafu ni vitu ambavyo tunakosa amani, tunashindwa kufanya kazi, na ni vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara. Ndani ya miezi miwili wametapeliwa mawakala kama 6, na wote wanajeruhiwa, wanapigwa, na inavyotokea hiyo issue, taarifa zinaenda polisi, lakini hatujajua sasa mpaka saa hizi kitu gani kinaendelea.
Wao walifika, waliamrishwa kaeni kimya, laleni chini. Wenye kulala chini watoto na mke walilala chini, lakini hao bwana mle ndani moja baada ya kufyatua risasi mle ndani walitoka salama baada ya kunyang'anya begi. Lakini hao waliokufa nadhani sasa walikuwa wanafuatilia, kwa sababu wamekuja kutoa mlangoni, walikuwa wanafuatilia wale wakageuka wakawapiga risasi. Lakini saa 5 na kidogo tulitoka na timu ya polisi yote kuja kufanya uchunguzi hapa kinachoendelea, na wataalamu kama polisi kuja kujiridhisha na kufanya utaalamu wao ili kutafuta wahalifu waliokuja kufanya hili, lakini pia waliobahatika kuokota ganda la silaha moja. Mengine na maana wahalifu walifanya waliokota. Lakini kwa kusadikika wanasema wale majambazi walikuwa na silaha za moto wawili na silaha zilikuwa mbili. Kwanza ulinzi ni wa mmoja mmoja. Cha kwanza, mimi na wewe au mimi mwenyekiti na wananchi wengine tuwe walinzi. Kwanza kwa kutambua sura za watu, huyu ni mgeni au huyu ni mwenyeji. Lakini tukifanya hayo tunafanikisha. Lakini baada ya hapo polisi ni wachache kuliko wananchi tunaomiliki. Kwa kama polisi ni wachache, sisi tupeleke taarifa. Kwanza wanaweza katuletea sisi moja kwa moja, kwa sababu namba ya kiongozi haiwezi kufichika.
Mnamo saa 3:30 usiku tulipigiwa simu na wananchi kwamba kuna tukio limetokea maeneo ya huko Lutilage. Walikuwa na majeruhi ambao wanasema walikuwa wamepigwa risasi. Kwa walipotuambia sisi kwa haraka haraka tukawasiliana na timu ya dharura, tukawasubiri hapa, na majira ya saa 4 walifika hapa tukawapokea. Walikuwa wawili wanaume. Bahati mbaya sana mmoja tulimpokea akiwa ameshapoteza maisha, lakini mmoja tulimwahi tukampa huduma za haraka haraka. Yupo mpaka saizi wodini, anaendelea vizuri, ingawa bado anaweweseka weweseka kwa sababu ya ile tukio ambalo lilikuwa ni la kutisha. Na huyo mwingine tunafikiria chanzo kitu kilichomuua ni kuvuja kwa damu, maana alipigwa sehemu risasi ya upande wa kushoto ikaingilia maeneo ya tumboni, tunategemea labda mifupa ilikatika mle ndani, kwa hiyo alitokwa na damu nyingi sana kabla hajafika hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.